Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni mimi Mama Mwinjilisti Felicia Buki Sims. Ninanyenyekea kuja mbele yenu kwa ujumbe huu ambao kwa kweli nimepewa mzigo kwa muda. Kuna wakati nilikuwa nimekwisha fahamu kwamba kwenye ratiba ninatakiwa nije nitoe somo kwa ajili ya watu wa Mungu. Nikawa namuuliza Bwana Yesu, ninaomba unielekeze ni kitu gani naweza nikazungumzia, kwa sababu siwezi kukurupuka tu nikasema kitu ambacho mimi mwenyewe ninachofikiria kichwani. Watu wa Mungu, hizi ni siku za mwisho, na wanasema to whom much is given, much is required. Kwa wale ambao wamepewa wajibu fulani, wanawajibika zaidi ya wengine. Siku zimekwisha, Yesu karibu anakuja. Ina maana tunapofanya huduma hatuwezi tu siwezi kujifanyia tu mimi mwenyewe ninavyozania kichwani, alafu siku ya mwisho nikaja nikaulizwa sijafanya kazi ya Mungu sawa sawa. Huu ujumbe nimeelekezwa, nilikuwa ninasukumwa kwamba ndio niandike kwa maandishi, lakini nikaambiwa watu sasa hivi wana mambo mengi. Ni vitu nilivyoelekezwa ni vingi. Kwa hiyo watu kiukweli hawana muda wa kusoma, eti wasome some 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 kwa makini. Wanapitia tu wanarashia. Wanasema ujumbe mzuri, Mungu akubariki. Nikaambiwa rekodi. Rekodi, watu wangu wataukuta. Ukirekodi utakaa miaka, miezi, kama Mungu akiwa, Bwana Yesu bado akiwa hajarudi. Rekodi, sambaza. Neno la Mungu limeshatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na katika huduma nimekutana na hivi vitu vinajirudia vyenyewe kwa wenyewe vyenyewe, kwamba watu wanasema mimi nimeokoka, ninamtumikia Mungu, ninafanya kila kitu, kwa nini sivuki? Huu ujumbe unaosema tuvielewe vikwazo vya kuvuka kwetu. Kuvuka kwa jinsi gani? Tunaanza kwanza na kiroho. Roho ndiyo itakayoishi milele. Tunataka roho, safari yetu tuishi mbinguni milele, sio jehanamu milele. Kuna kuvuka kiroho, kuna kuvuka kimwili, kuna kuvuka kihuduma. Changamoto watu wa Mungu wanayo waliookoka. Ninazungumza na watu waliookoka, kuanzia ambao wako kwenye huduma mpaka wazazi ambao wameolewa, hawajaolewa, wa baba, wa mama, vijana, wazee. Kwa hiyo ninaomba Bwana Yesu anisaidie huu ujumbe ni utoe sawa sawa na vile alivyonielekeza ni utoe. Tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu uliye mwaminifu, ninasema wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Huu ujumbe Bwana, jinsi nitakavyoutoa, ina maana hata mimi ninahitaji kupokea kutoka kwa huu ujumbe. Ninaomba ninyenyekee, nishuke, Bwana Yesu uinuke. Roho Mtakatifu, tumia kinywa changu na ufahamu wangu kutoa huu ujumbe sawa sawa na mapenzi yako, ili yule mtu ambao huu ujumbe uko kwa ajili yake aweze kusonga mbele, aweze kuongezeka mwendo, tukiwa tayari, tukijitayarisha kwa ajili ya Yesu kuja kutuchukua kwenda mbinguni, au Bwana Yesu kutuita kabla ya hapo, tukisubiri ile hukumu ya mwisho kwa siku ile na saa ile ambayo hakuna aijuaye isipokuwa mwana wa kondoo peke yake na Mungu Baba. Tiisha kila kifaa kinachotoa huu ujumbe Bwana. Ninaombea fahamu na roho ya yule anayesikiliza katika jina la Yesu. Akatulie, ukamhudumie, ukaseme naye. Wanaporudi kuurudia ujumbe wanaosikiliza Bwana, kutana nao katika sawa sana mahitaji yao katika jina la Yesu. Ninaomba na shukuru. Amina. Amina. Ujumbe huu unasema tunazungumzia vikwazo, tuvielewe vikwazo vya kuvuka kwetu. Vikwazo viko vya namna na namna. Nitaanzia kwa mwanzoni kabisa, kwa watu waliookoka. Kuna kikwazo cha kuelewa hasa kwamba wakati tunapokea wokovu, wakati tunaokolewa, Yaani tunajua tumeokolewa, lakini tunakuwa kama vile hatujaelewa kwa kina, au tunasahau kwamba tulikutwa na Yesu kwa tuko katika hali gani. Na katika ile hali ambayo Bwana Yesu aliyotukuta, of course wengi wetu haikuwa hali nzuri. Na je, ni kanuni zipi za kiroho zinahusika? Ninaanza na kiroho kwanza, alafu nitakwenda kwenye mambo ya kimwili ya kawaida, ya maisha ya kawaida. Tunakumbuka kwamba, tunakumbushwa kwamba tuliokolewa tukiwa na yani ile kawaida, hulka, mazoea ya mwili huu ambao tunaonywa sana tusiuendekeze. Ule mwili umezoea kutenda dhambi, kutokumpendeza Mungu. Na japo katika Biblia tunaambiwa mtu akiokoka kuwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakorintho 2 sura ya 5 mstari wa 17. Unajua huu ujumbe nimeonywa sana kuhusu huu ujumbe, na Mungu anisaidie niutoe kwa uaminifu. Nimeambiwa huu ujumbe niliokupa, nimekupa huu ujumbe ni wa kwako, fata maelekezo niliyokupa. Kama nimekuambia urekodi, rekodi. Nitakapokuambia sambaza, sambaza. Kazi yako imekwisha. Now, kuna ambao utamkwaza, kuna ambao atakwazika labda jinsi ninavyoongea. Ninaomba Mungu anirehemu kwa wale ambao jinsi ninavyoongea labda ninakukwaza, unisamehe, naomba msamaha kabla. Mimi ni mtu ambaye maisha amenifundisha unyenyekevu. Ninakuomba usijali ninavyoongea, nakuomba sikiliza tu ujumbe. Kuna kitu Mungu anaweza akasema na wewe. Na kama sio wewe, kuna mtu mwingine anaweza, huu ujumbe ni kwa ajili yake. Kama ukiona huu ujumbe sio wa kwako, basi Bwana Yesu akubariki. Ninaomba safari yako ya kwenda mbinguni iwe imara na iwe imenyooka, na Roho Mtakatifu akushikilie ukawe mshindi. Tunarudi kwenye ujumbe. Tumeumbwa na asili ya dhambi, sawa? Na tukiokoka tunaambiwa tumekuwa viumbe vipya, sawa? Lakini pia hizi hulka, hizi kawaida hulka, yani tendency, unakuta ni za kwetu wenyewe tulizozaliwa nao, kwa sababu mwanadamu yoyote yule anarithi, kuna vitu anarithi tabia kutoka kwa wazazi. Halafu kuna roho zile za ukoo, tunarithi za ukoo za mizimu. Halafu kuna roho zinazotuvaa kutokana na jinsi tunavyoishi siku hadi siku. Halafu tena kuna mazingira yetu pia yanatuathiri. Umeona? Nitakwenda nitachanganua kimoja baada ya kingine. Na kupambana na vyote hivi, tunazungumzia kuvuka, kumbuke. Kuvuka kiroho, kuvuka kimwili, kuvuka kimaisha. Kuvuka katika vyote hivi ukapambana ukashinda, kunahitaji kwanza kuliko vyote hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu inalotoka kwenye neno la Mungu. Inatokana na kumjua Mungu kwa ndani, kwa kina. Inahitaji unyenyekevu wa kumruhusu Roho Mtakatifu akuongoze kutokana na wewe, mapito yako ya maisha, ufanye nini wakati gani na ufanye hivyo na mtu gani. Inataka nidhamu na inataka kushirikiana katika hiyo nidhamu. Tuwe tayari kupokea maarifa, kutafuta maarifa yanayohusiana na yale mapito tunayopita. Kuna maarifa ya kiroho, kuna maarifa ya kawaida ya kimaisha. Ndiyo, mtu aliyeokoka tayari ana tiketi ya kwenda mbinguni. Ila kumbuka kwamba Wafilipi 2:12 imetuhimiza kwamba tunatakiwa tuutimize wokovu wetu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa kuogopa na kutetemeka. Kuna wale ambao tumeokoka miaka mingi, tunafunga na kuomba na ni watumishi wa Mungu, au Mungu anatutumia, miujiza inafanyika. Unakuta Roho wa Mungu alikuwa ananionya nisije nikafikia kiwango eti siwezi kuonywa, siwezi kuambiwa kitu tofauti, siwezi kuelekezwa.
Ndio maana mimi huwa nasikilizaga, kuna watumishi wa Mungu wanawasikiliza katika mimi mwenyewe kukua. Tusipokuwa makini katika kuishi hali hii kwa jinsi hii, tukajiamini kupita kiasi, tutajikuta baadhi yetu hatutafanikiwa kuingia mbinguni. Tunaelewa kabisa wokovu tuliopokea ulitakiwa hatua ili kuupata. Sio kwamba ni automatic tutaangushiwa tu hapo tuuchukue. Hapana. Zipo hatua tulikuwa tunatakiwa kuzichukua kuanzia mwanzo, na bado kuna hatua tunatakiwa tuzichukue kila siku, kila saa ili kuutunza. Kuna mahali fulani huku nchi za watu wengine hizi ambazo sio Afrika, mtu alikuwa anasema, mtu bwana, kupokea wokovu umeshapokea. Nikasema Mungu wetu tusaidie, Roho Mtakatifu nifundishe hapa. Ni alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa tu, anaamini kwamba ukishapokea mara moja imetosha, huwezi kupoteza wokovu. Sasa hebu tuchambue neno la Mungu linatuambia nini. Nimeanza na kuvuka, kutunza kwanza wokovu, kwa sababu bila wokovu sitakiwi hata kuzungumza hapa, tutakuwa tunapoteza muda. Bila kutunza wokovu, bila kusimama sawasawa kwenye wokovu, bila kuelewa wokovu wetu tuliopokea maana yake nini, ni kazi bure. Mengine yote ni kazi bure. Hii ndio maana mtumishi wa Mungu Petro alitusaidia kuliweka wazi swala hili kwenye kitabu cha kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 18. Ukitulia unaweza ukapause kila nikifungua mstari na kusihi mtumishi wa Mungu, tulia mtu wa Mungu, na Biblia fungua mwenyewe, twende hatua kwa hatua ili utakaposoma. Ninawaambiaga watu, unaposoma maandiko, macho ni mlango wa roho. Unapofungua maandiko unasoma, kuna kufunguliwa kunatokea, kuna kuhuishwa kunatokea, kuna kuponywa kunatokea, kuna deliverance inatokea, kuna hekima unaongezeka ya kiroho, kuna silaha unakuwa unazivaa. Kwa hiyo usiridhike tu kusikiliza hivi. Unaweza ukasikiliza mwanzoni, baadaye rudi tena, fuatilia mistari tunayofungua. Kwa hiyo waraka wa kwanza wa Petro 4:18 tumeambiwa, na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Hapa anazungumzia jinsi ambavyo mtu aliyeokoka bado kuokoka kwake akifanya mchezo ni kuponea chupuchupu. Hebu tuendelee. Ameendelea kuweka wazi katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 17, ambapo anasemaje? Anasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni nini? Ni kanisa. Nyumba ya Mungu ni nini? Ambako wale wenye haki, watoto wa Mungu wanakaa. Watoto wa Mungu ni kina nani? Wana wa Mungu. Kina nani? Waliookoka. Anaendelea kusema, na ikianza kwetu sisi, kina nani? Nyumba ya Mungu. Mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Hapa anaonesha ni moto, ni hatari, ni hukumu. Ambao hawajampokea Kristo, wanaodharau injili, kuna hukumu, tunajua hivyo. Lakini wale ambao wameokoka, tusikubali kuridhika na kubweteka na kujiamini na kujiachia kupita kiasi. Kuvuka, ninazungumzia kuvuka, vikwazo vya kuvuka. Hapa tunaona wazi kabisa kwamba tukishapokea wokovu hatujamaliza. Yaani hapo ndio kwanza kazi imeanza. Kwa sababu bado tutapimwa, tutachujwa, kuna kuchujwa kutaendelea. Kazi ipo siku hadi siku, na kazi ni tofauti kwa mtu mmoja, tofauti na mwingine. Kutokana na, tukumbuke nini nimezungumzia Yesu vile alivyowakuta, aliwakutaje. Alafu unakuta mwingine anaokoka, mwingine mwendo wake ni kasi, alafu anapoa, mwingine anaenda steady moja kwa moja. Huyo ni mtu ambaye nisema amepata neema, labda amepata neema, ameokoka katika mazingira ambapo amezungukwa na watumishi au amezungukwa na mazingira au watu ambao wanamshika mkono, anaenda mbele hatua kwa hatua. Huyo ni mtu amepata neema, ina maana anaenda steady. Atakwama, Ataanguka, atasimama. Yani kuanguka sio kwamba anaenda kufanya dhambi kwa makusudi, hapana. Atakuwa akatizwa tamaa, atakutana na obstacles, vikwazo, anaendelea. Huyu ni mtu amebarikiwa. Mwingine anaanza anaanza taratibu, mwishoni anapata neema na yeye anafunguliwa. Unaona kila mtu safari yake ni tofauti. Tunapookolewa ni roho zetu zinakuwa zimehuishwa kwa imani katika Yesu Kristo, ili miili yetu, ila miili yetu yenyewe inatakiwa itiishwe, ili isije katufanya roho zetu zikafifia, wokovu wetu ukawa hauna maana, miili inakuwa imetawala, mtu anaenenda kama vile hajaokoka, kama vile hajapata neema yoyote. Mwili unatakiwa utiishwe, mwili unatakiwa utakaswe, mwili unatakiwa udhibitiwe, ili tusimkosee Mungu tukajikuta tuko nje ya wokovu, tuko nje ya njia. Tunaona mtumishi wa Mungu Paulo alisema katika waraka wa kwanza wa Wakorintho 9:27 ya kuwa bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kukataliwa huku ni kupi? Ni kupoteza wokovu, ni kuikosa mbingu, ni kubaki nje wakati wengine wanaingia mbinguni. Hii ndiyo maana mimi mtanishangaa, msishangae, ninanyenyekea, ninakuwa mwangalifu. Mungu, hii message umenituma hivi, umenituma niseme hivi. Kuna ujumbe fulani nilielekezwa niutoe. Tena topic ambayo wengi wanashangaa, huyu mama kwa nini anahubiri vitu mambo ya ngono. Niliutoa huku nasema Mungu ninatii kwa sababu umeniambia, lakini ninadhani sio watu wengi sana, kwa sababu niliona mtu mmoja tu alituma ujumbe kwenye grupu fulani, mmoja tu. Nikapewa huo mzigo, nikaandika ujumbe nikatengeneza ujumbe kama huu kwa jinsi hii, Kiingereza na Kiswahili. Na kuna channel fulani huwa wana watu wengi wanaangaliaga hiyo channel, kama sijui watu wamefika 60,000. Mtumishi wa Mungu, nilililia Mungu jinsi ambavyo watu wengi walikuwa na hiyo shida. Watu wengi wamekuja wana hiyo shida katika ule ujumbe. Nikienda kwenye ile channel kuangalia, saa nyingine kuna ujumbe, watu wana maswali, wanatutafuta, wana nini. Imefika karibu katika hiyo, kati ya video hizo mbili, part 1 na 2 ni topic mbili tofauti, wanazidi watu 6,000, Mungu wa Israeli. Na haijakaa hata wiki mbili, haijakaa hata mwezi. Nikamwambia Mungu, asante. Asante kwa wale wachache ambao tunawagusa, asante. Tuendelee na huu ujumbe, kuna mtu anauhitaji. Ninazungumzia kutunza wokovu, kuvuka kiroho. Tuanze kwanza na kiroho. Tukishughulikia roho, mengine yote yanakaa kwenye mstari. Ni kweli tunaambiwa tukiokoka ya kale ya kiroho, tumeambiwa roho inakuwa imehuishwa kwenye wokovu. Ya kale ya kiroho yanakuwa yamepita. Yaani umepata kama umewekwa barabarani unatembea, kama umepewa tiketi na ufunguo wa kwenda kufungua mahali. Tunakuwa tumefungua ukurasa mpya wa kiroho. Tukumbuke lakini, ila miili yetu inakuwa haijaokolewa, watu wa Mungu. Miili yetu inatakiwa kuifanyia kazi kila siku. Na hiyo kazi, kumbuka, mimi nilichofanya hapa, nimekaa ninarekodi ujumbe. Si kitu kilianza kwenye ufahamu. Si nilitulia, Roho Mtakatifu akaanza kunishushia huu ujumbe ukaeje. Ina maana tuanze kutiisha mwili kuanza na ufahamu kwanza. Tunaona kabisa mtu aliyeokoka asipofunga kutiisha mwili huo, asipoomba, asiposoma neno akalijaza neno ndani yake, asipotunza utakatifu, nakwambia ataburuzwa na shetani vibaya sana. Na unaona yote haya tunaambiwa linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kesha sana ukiomba, linda sana moyo wako. Huo mwimbo ni mzuri sana. Ina maana tunaanza kwa kuchunga ufahamu.
Nimeulizwa na Roho wa Mungu, waambie watu wangu wengi siku hizi hizi simu zinakuwa ni madhabahu. Simu ni ibada za sanamu. Waambie watu wangu wakiamka asubuhi wanaamka nini? Wakiamka kitu cha kwanza wanachoshika ni nini? Kitu cha kwanza wanachowaza ni nini? Kitu cha kwanza wanachosema ni nini? Waambie watu wangu. Ole wao wanaoamka asubuhi, kitu cha kwanza anakamata simu, anaanza kucheki ma status, anacheki na ma message. Ole wao. Anasema wamebarikiwa wale ambao wakiamka asubuhi wanasema na Mungu kwanza. Wanasema na Mungu. Wapo wenye neema, wana sehemu ya kwenda kuomba, anapiga magoti. Kuna mwingine, vyovyote vile unavyosema na Mungu. Amka asubuhi, kabidhi maisha yako, akili yako, fahamu yako, roho yako, maisha yako, kila kitu siku hiyo mkabidhi Mungu kwanza. Wale watu ambao wamekubali, wamekuja, tunawapa huduma ambao wamefungwa na ile dhambi ya ngono. Tuliwaambia hatutaki sisi kutangaza mtu ni nani wala kumwanika, hatumwaniki mtu kwenye huduma sisi. Ina maana kwenye video hiyo mtu akisikiliza anayehitaji tunamtumia link, anakuja link ya WhatsApp. Tunamwambia akija asema mimi nimefika hapa nahitaji huduma. Basi tunaenda inbox na kwenye ile group tunamtoa. Ina maana hawezi kuingia ile group akakuta kuna watu wengine. Atakuta tu watumishi, kuna wahudumu, samahani, wahudumu wa huduma. Ndivyo tulivyoitwa sisi kufanya huduma, tumeitwa hivyo kwa sababu waliofungwa wengi wanaotaka kutoka. Na huu ujumbe, kuna wengi wanashindwa kuvuka, wanaona kwenye huduma sivuki, kwenye uchumi sivuki, kiroho pia naona kama sivuki, nashindwa labda kuomba sawasawa, au kuna dhambi zimenikamata. Sio lazima iwe dhambi ya ngono, inawezekana ikawa dhambi nyingine. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa, kuna jinsi tunatakiwa tuenende. Sasa Mungu, Roho wa Mungu, ninaanza kutoa solutions hapa hapa huku ninavyotoa ujumbe, jinsi Roho wa Mungu atakavyoniwezesha. Wanaamkaje asubuhi? Wa challenge iwapo kuna watu wanasali mara 5 mara 6 kwa siku, wanaomba mara ngapi? Akili yao, roho yao inageukia wapi siku nzima, kutwa nzima? Waweke alamu kwenye simu, kila baada ya masaa fulani wanasema na mimi Bwana Mungu wao. Wanaomba, wanatubu. Kuomba, kusali kuna process. Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio. Hatuwezi kwenda kushoto kulia, tunaenda Bwana Yesu ninataka hiki na hiki na hiki na hiki. Tunaenda kwa unyenyekevu. Tunaingia kwenye malango yake kwa unyenyekevu. Tunaanza kwa kutubu, tunakuja tunashukuru. Tukimaliza kushukuru tunasifu. Kama una muda wote wa kusema hayo sema, hata kama ni utasema kwa dakika mbili mbili, lakini jinsi ya kuomba masaa mengi, hiyo ndio siri yake. Kuna watumishi wameongelea kuhusu jinsi ya kuomba. Unahitaji, nenda Jesus Reigns Restoration Ministry, kuna huo ujumbe. Kuna watumishi wengi wengine. Mungu anasema kuvuka kiroho, tumpe roho yetu nafasi yetu. Sio tu tunampa saa fulani alafu baadaye tunachukua tunafanya ya kwetu. Sio tunampa tu Jumapili, wengine Jumapili ndio wanafungua neno la Mungu, wanasikiliza Biblia. Siku zingine tunatoa zingine, tunafanya ya kwetu mengine. Waambie kwamba ninaambiwa niwaambie watu wa Mungu, simu zisiwe madhabahu. Biblia ziwapo kwenye simu sawa, lakini Biblia sasa hivi ni 20,000, kuna za 5,000. Tulikuwa tunanunuaga Biblia kwa ajili ya watoto yatima. Zipo za 5,000. Kuwa na Biblia ya kufungua, na hakikisha Biblia yako ni ile ambayo ni sahihi, haijachakachuliwa. Kwa sababu kuna Biblia siku hizi zimechakachuliwa. Ukitaka kuelewa zaidi, tuulize maswali, tutakuelekeza. Kwa maana hii, mtu asiyefuatilia kuvuka kwake kwa kiroho, kuvuka kimaisha, kuvuka kimaisha huku tunampendeza Mungu na tunatunza utakatifu, tunatunza wokovu. Sio lele mama, sio mchezo. Wengi wataachwa nje. Na mimi ninamsihi Mungu, sitaki kuachwa nje. Ndio maana nitachukua muda, ninavyoelekezwa nitoe neno la Mungu nitalitoa. Ninavyolitoa lifundisho, hata kama ni kwa ajili ya mtu mmoja nitafundisha. Kwa sababu kiukweli siku zimekwisha. Haijalishi kama Bwana Yesu atakuja karne 20 zijazo au atakuja kesho.
Yani wengine tumeshaona, hatutakubali tukutwe tumekunja mikono. Tutatumika vile Mungu anaridhika tutumike. Kwa hiyo ninakusihi mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu unayesikiliza, chukulia huu ujumbe serious. Chunguza, Roho Mtakatifu akusaidia, chunguze roho, uchunguze moyoni mwako ni wapi unatakiwa kuongeza mwendo, ni wapi unatakiwa kurekebisha, ni wapi unatakiwa kuwa serious na Mungu. Saa yote ile unaweza ukaitwa. Nimekumbushwa zaidi hapa karibuni, kama wiki mbili zilizopita, rafiki yangu wa karibu anampenda Mungu kwa kweli, muombaji, aliitwa ghafla pap. Na nachoshukuru Mungu, alipata neema ya kututumia ujumbe kwamba jamani, ninaumwa huu ugonjwa, ninahitaji maombi, huu ugonjwa unaondoa watu siku hizi wa corona. Roho wa Mungu akasema, huyo usimwahidi kwamba utaomba kivyako peke yako. Nataka umpigie simu, omba naye kwenye simu, japo hawezi kuongea, yuko kwenye oksijeni. Namshukuru Mungu tuliomba naye. Kumbe sikujua, kumbe nilikuwa ninamuaga rafiki yangu. Nina amani kwa sababu alimpenda Mungu. Nina amani yote kabisa. Nilikuwa namtania, namwambia ni wewe. Wewe unasema sio mhubiri kweli, na hakika wewe sio mtumishi wa Mungu kweli. Alikuwa na neno la Mungu limejaa, na alipitia mambo mengi, lakini alikuwa anampenda Mungu. Watoto wake tuliwaombea, watoto wetu kwa tunaombea watoto pamoja, wajukuu ambao hatujawaona, wengine hatujaona wajukuu tunawaombea, tunaombea watoto wetu wake zao ambao watoto wetu hawajaoa. Bwana Yesu ni mzuri sana. Tumtumikie. Haijalishi hatujui kila mtu ataondokaje hapa duniani, lakini tunaambiwa hapa, tunatahadharishwa tuwe tayari kila wakati, kila saa, tutiishe miili yetu. Tunaona kwamba mwili sio wa kuhurumia. Mwili sio wa kuudekeza. Mambo mengi yanatugonga kwenye fahamu zetu sisi, kwenye yametuzunguka, kwenye mitandao, kwenye television, mambo mengi yametuzunguka. Tunza roho yako ikae imetulia mbele za Bwana. Hata kama uko kwenye vurugu, tunza roho yako itulie mbele za Bwana. Una changamoto kwenye familia, una changamoto kwenye ndoa, una changamoto kazini, uchumi unayumba. Tuliza roho yako, usitende dhambi, usinungunike, usitafute njia za kukata kona ili uweze kuishi. Wewe mwenyewe tunza roho yako, fundisha na watoto wako, fundisha na watu wa nyumbani kwako kwamba hizi ni siku za mwisho. Na kiukweli Mungu hajaacha kubariki watu, Mungu hajaacha kufanya miujiza. Aki anafanya miujiza. Nikianza sasa hivi kusema shuhuda tutakaa mpaka asubuhi. Mungu anafanya vitu vikubwa kwa kweli kwa watu ambao wako serious naye. Tunazungumzia vifungo. Mtu wa Mungu, ukiokoka kuna vifungo vinavyoondoka mara moja. Kuna vikwazo ambavyo vinaondoka mara moja pale mtu anapopokea wokovu, ila vingine vinataka kazi ya ziada kwa yule upande wa muumini mwenyewe ili afunguliwe. Ninazungumzia kwamba unaweza ukaenda wewe, kitendo cha kwenda kutafuta maombi, hiyo ni juhudi, ukaombewa. Tunaendelea, nitaendelea kusema siku zote, chunga sana ni mchungaji gani unaenda mbele yake, mtumishi gani, na chunga sana kuwekewa mikono. Jua ni nani anakuwekea mikono. Watu wameshalizwa, watu wameshakamatwa na vitu vingi. Siku hizi kuna huduma ambazo mchungaji anaona bora mimi ni compromise, niende kwa waganga wa kienyeji, nitumie vitu vya kishirikina, ni kanisa lijae, nipate sadaka, nipate vitu vya mali. Nenda kwa mchungaji anayejua kumnyenyekea mbele za Mungu, aliyeitwa kisawasawa, hajatanguliza pesa mbele, hajatanguliza umaarufu mbele. Mimi nitasema tu wazi, mimi nitasema ninachosukumwa niongee mbele za Mungu ili nisije nikaambiwa kwa nini kusema. Sawa, tafuta maombi ufunguliwe, lakini baada ya pale muujiza unatunzwa, uponyaji unatunzwa, kufunguliwa deliverance inatunzwa. Kumbuka nilivyoambiwa nionye mwanzoni, tuchunge siku yetu tunaipeleka vipi mbele za Bwana kuanzia tukifungua macho.
Kwenye kundi letu la maombi ya kina mama tunawaambia jifunze kuamka usiku kati ya saa 6 na saa 11. Jifunze, actually mpaka saa 10 hapo. Jifunze kuamka, jizoeze, unaamka, unaomba. Unaamka serious, unaomba, sio umejifunika blanketi, unaamka unaomba. Shetani hana huruma, shetani hajali huyu ni mchungaji, huyu ni askofu, huyu ni nani, hajali uzuri wa sura, hajali pesa ulionayo wala elimu ulionayo, wala hajali tumeokoka miaka mingapi. Hata mimi kesho nikijifanya kuwa mvivu, shetani ataniburuza. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anashuhudia, ni mtumishi mkubwa mno, leo hii anasaidia watu wengi sana, yuko nchi fulani huko ya Afrika Magharibi. Alikuwa anasema bado alikuwa ni mtumishi, anaombea watu na miujiza inatendeka, lakini alikuwa ni mvivu wa kuomba usiku. Kilichomfanya asiwe mvivu ni kwao ukoo wao alikotoka, mambo ambayo yalifungamana na ukoo wao. Alikuwa usiku anakabwa vibaya sana, mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Si ameamua kuwa mtumishi, si ameenda kinyume na mizimu ya ukoo. Alikuwa anakabwa usiku. Anasema yeye alibidi mwenyewe usiku kuamka saa 6 kuomba. Yani hiyo kwake ni kama kupumua, ni sawa unavyoamka unafanya shughuli zako za kawaida. Anasema wala hajazi, hatumii alamu wala nini, system yake imeshazoea, anaamka usiku anaomba. Tumeshaambiwa, hata Bwana Yesu alishatuambia, Bwana Yesu mwenyewe alituambia katika kitabu cha Mathayo 17:21. Lakini amesema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hasa hapo Yesu mwenyewe alishasema, pamoja na kufunga na kusali na kuomba, inatufanya pia tuwe tayari kufanya mabadiliko katika maisha yetu, tena makubwa tu ya kumaanisha, sio ya mzaa. Mfano, mtu ni mlevi, hawezi kuendelea kuzunguka zurura zurura karibu na baa, hawezi bado kuendelea kufatana na walevi, rafiki zake wale walevi, ati mimi nitawasaidia wataokoka. Subiri ukomae kwanza, waombee, funga kwa mzigo, waombee wafunguliwe. Ila usimjaribu shetani. Utajikuta umeanguka kwenye kulewa. Changamoto, umeokoka, watu wa nyumbani kwako, labda mme wako au mke wako anakunywa. Sasa ndio hapo, tiisha mwili, funga, omba. Sasa mimi ninajitahidi kwenda mbinguni, mimi naomba nisishiriki. Wanawake, mme wako anakunywa, anakuamuru mletee pombe. Usikose utii kwa mme wako, mpelekee pombe, tena piga na goti. Lakini ukienda kumlilia Mungu kwa machozi, hebu mlilie Mungu kwa machozi, mme wako afunguliwe na ulevi. Mlilie kwa muda wa kutosha, sio wiki moja tu, wiki mbili, miezi miwili mitatu, kwa sababu vifungo vinatofautiana. Kuna mwingine amefungwa, ukimwombea mara moja tu huyo kafunguliwa. Mwingine kafungwa, unaomba miezi hata miaka. Kwa hiyo funga mkanda kutokana na situation ulionayo. Usimtendee Mungu dhambi, usimchukie mtu, usimdharau mtu, usimbeze mtu, hata mawazoni. Ukimdharau mtu mawazoni, umeshatenda dhambi. Mfano mwingine, huyu ni mzinzi, anasumbuliwa na dhambi za uzinzi hizo. Kata mawasiliano na unaozini nao, funga simu. Mwingine amefungwa na uchafu huu unakuja kwenye simu siku hizi, unaingiza watu majini, mapepo, majini, mahaba, inavunja ndoa za watu. Inabidi utoke social media, ondoa. Na utaona mtu ukimwambia hivi, mwili wake ule unasikia kuugua, roho yake inasononeka. Huyo tayari ameshakamatwa, ni roho limeshamvaa. Sasa kubali, utataka kufunguliwa, utataka uione mbingu, au unataka siku ghafla usingizini pap unaenda jehanamu. Hujui unaitwa lini. Funga, zima, futa. Msengenyaji anayeongea mbea, anayependa kusengenya watu, acha. Mtu mvivu, mtu mwenye tamaa ya vitu ambavyo vinazidi uwezo wake, anajikuta kwenye madeni. Lipa madeni, mwambie Bwana Yesu akufungue, kuwa mnyenyekevu. Acha mambo ya kujikweza kuliko ambavyo pale Mungu alipokupeleka. Tumeshaambiwa Yakobo 4:7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani anapingwa. Yusufu alikimbia akaacha nguo zimechanika.
Hapo ndio maana awali kwenye ujumbe huu nilisema kwamba tunapookolewa tunakutwa na vifungo mbalimbali. Kwa hiyo inabidi tushirikiane na Roho Mtakatifu afanye nini? Atusaidie tuweze kufika mahali. Nitaingia kuomba kabla ya kuingia kipengele kingine, ujumbe mwingine ambao unahusiana nini? Vifungo vya roho vya mizimu. Maana mwanzoni nilizungumzia vifungo vya kiroho kutokana na tabia. Sasa nitakuja kuzungumzia hii ya mizimu. Maana sio wote, ila kuna baadhi wanasumbuliwa vibaya sana. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa ujumbe huu na huyu mtu aliyesikiliza mpaka dakika hii. Umempa neema ya kusikiliza, umempa utulivu, umetuliza mtandao, umempa bando, umempa hata ule yani ile ya kuona umuhimu kwamba huu ujumbe unamfaa. Baba, ninaomba muda huu aliotumia kusikiliza huu ujumbe usio umepotea katika jina la Yesu. Mungu, zile roho ambazo shetani anarushiaga watu wanasikiliza ujumbe wanaopuuzia, hawaurudii, hawaufuatilii, ninakemea hizo roho katika jina la Yesu. Roho zozote zile zilizoinuka za kukosoa, za kuangalia mambo mengine kuliko kiini cha ujumbe unasema nini, ninazikemea na kuzishusha chini katika jina la Yesu. Mungu, umesema kila silaha itakayotengenezwa dhidi yetu tutaikemea kuwa ni mkosaji. Chochote kitakachokijiinua juu ya neno lako tutaishusha chini katika jina la Yesu. Chochote kile kinachoinuka kwenye msikilizaji huyu adharau huu ujumbe, asipokee huu ujumbe jinsi ambavyo unataka afunguliwe, ninaushusha chini katika jina la Yesu. Bwana, ninatubu mimi mwenyewe kwanza kama mtumishi wako. Kama kuna mahali nimeongea hapafai, ambavyo sivyo, labda sivyo ambavyo ungependa mimi niongee, Mfalme wa Israeli unisamee, kwa maana mimi ni mwanadamu tu, bado na mimi unanitengeneza, unanifinyanga kama udongo. Ila ninaomba Bwana, pale katika maeneo tumekuwa wazito kulitii neno la Mungu na kushirikiana na Roho Mtakatifu ili tuweze kuvuka, Bwana utusamehe. Pale ambapo tumezoea wokovu, tumejiamini kuliko kiasi, tusamehe. Pale ambapo wengine ni watumishi wa Mungu, tumefanya huduma kwa mazoea au kwa ulegevu, utusamehe katika jina la Yesu. Pale ambapo wengine ni watumishi wa Mungu, tumefanya huduma kwa akili zetu wenyewe, tunavyoona sisi wenyewe ni convenient, yani kwa kujihurumia, kwa kuona sisi inafaa, tusamehe. Pale ambapo watu watumishi wengine tumetoa neno la Mungu, tumefanya huduma kwa kuridhisha watu na kufurahisha watu, utusamehe. Mungu, huyu anayesikiliza ni mtoto wako, amekuthamini vya kutosha, ameona asikize neno lako. Baba, mpatie Roho wa Mungu ajae ndani yake na atende kazi kwa viwango tofauti katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea kiu ndani yake, kiu kisichotosheka cha neno lako, kiu kisichotosheka cha kukufurahisha, kiu kisichotosheka cha kutii neno lako katika jina la Yesu. Mpe utii na nidhamu na hekima ya kutii maelekezo unayompatia Bwana. Mpe nafasi ya kusoma neno lako, ya kuficha neno lako, kukariri mafungu ya neno la Mungu. Mpe Bwana katika jina la Yesu. Ninamwombea yule ambaye simu imekuwa ni Mungu wa pili. Bwana, anayeingia kwenye mitandao anakutana na mambo mengi ya dhambi. Baba, akitaka kufunguliwa anaweza kufunguliwa katika jina la Yesu. Mpe ndani yake kutaka kufunguliwa, kwa maana Mungu, wewe ni Mungu mwema, umetupa utashi. Mfungue, mfungue aone kukupendeza wewe kuna thamani zaidi kuliko kupendeza mwili. Kukupendeza wewe kuna thamani kuliko kujihurumia, kuliko kufurahisha marafiki, katika jina la Yesu. Mfalme wa mbinguni, tusaidie, mpe kusonga mbele, kusonga, kupiga hatua. Bwana, hukunipa huu mzigo wa huu ujumbe for nothing. Kuna mtu unataka kumfungua ndani yake katika jina la Yesu. Mfalme wa Israeli, watu wa Mungu wasiendelee kupotea kwa kukosa maarifa. Tupe jinsi na namna hata huu ujumbe aweze kushare na mtu mwingine katika jina la Yesu. Aweze kukaa chini, amfundishe mtoto wake, amfundishe mwanae, amfundishe rafiki yake, afundishe watu wa nyumbani kwake, rafiki yake wa karibu ambaye yoyote yule, mme na mke wakae waongee, Bwana, hebu tuvuke, twende mbele. Kuna mahali gani tunakosea katika jina la Yesu.
Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, ujumbe huu ukakutane na moyo wa nyama, sio ule moyo wa jiwe ukatoke, mwekee moyo wa nyama, tena moyo wenye rutuba ambao utaenda kuzaa matunda katika jina la Yesu. Baba, ninanyenyekea, ninaomba ninapoendelea kutoa ujumbe unaofuata, Mtakatifu wa Israeli, wewe ndio kasimame. Ninapokwenda kuongelea kuhusu vifungo vinavyotokana na mambo ya mizimu, Mungu, hili ni somo ambalo hata mimi ulinifundisha miaka mingi iliyopita na likanibadilisha maisha yangu. Ubarikiwe Baba, tunanyenyekea. Funika huyu mtu, mlinde katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amina. Amina.